Nilikuwa nakusubiri wewe.
Zena, unajua sauti yako imenishtusha sana.
Ulimsaidia sana. Sasa ni zamu yako kukulipa.
Zita. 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 Zita.
Huu ni mwanzo tu.
Zita! Acha!
Zita. Zita.
Nahitaji majibu yaliyonyooka kama rula. Wewe ni nani? Eti nakuuliza wewe. Ni dhahiri kabisa inaonekana kuwa unanifuatilia kwenye nyendo zangu, na hata lile tukio ambalo limetokea, inawezekana wewe ndo mtu pekee ambaye umelisababisha. Unataka nini katika maisha yangu?
Mimi sikufuatilii, ila mimi ni mtu ambaye ninayejua ukweli, ukweli ambao muda si mrefu unaenda kuwa dhahiri. Yule uliomwona pale si Zena kama unavyofikiria. Hii ni nafsi chafu ambayo itaenda kuleta matatizo makubwa sana hivi karibuni. Sasa basi, ni vyema ungekaa mbali.
Unamaanisha nini? Au unataka kuniua? Niambie basi nilipokosea ili niweze kujirekebisha. Hata hivyo, unajua mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Inawezekana nimekosea, niambie basi, sio unataka kunifanyia hivyo kwangu.
Mimi si mtu mbaya kama unavyofikiri, na wala sina haja ya kukuua wewe, ila unapaswa ujilinde mwenyewe na uwe makini sana.
Mwanangu, mbona kila siku unazidi kubadilika? Haya, juzi umetoweka, leo unaonekana una msongo wa mawazo mazito ya kutisha. Hebu niambie nini kinaendelea?
Hamna shida yoyote ile shangazi.
Usinifiche mwanangu. Kama kuna tatizo lolote, ni heri ukaniambia mapema. Mpaka sasa sijui mwanangu ni wapi alipo. Sitaki matatizo mengine eti nikukose na wewe tena. Kiukweli sipo tayari hata kidogo. Na kama ukiendelea na tabia hizi, nakwambia ukweli nitakurudisha kijijini. Maana wewe unapokuja swala la kutaja kijijini, basi hutaki kusikia hata kidogo. Nakwambia ukweli, kinachofuata sasa hivi ni kukurudisha kijijini.
Bwana Jabari, nimeitikia wito wako, lakini pia nipo hapa kusikiliza, vile vile kutekeleza chochote kile ambacho kipo ndani ya uwezo wangu.
Unajitoa ufahamu, yaani unajipoteza kumbukumbu. Ina maana umesahau kabisa kipi unatakiwa ufanye. Ina maana hujui kabisa unatakiwa kufanya nini. Ansi, muda umeshafika tayari.
Muda wa nini Jabari?
Huu ndio muda sahihi wa kutumia nguvu zako.
Sio muda sahihi bwana Jabari.
Mpaka lini unataka watu waendelee kufa, si ndio?
Nikianza kutumia nguvu zangu na uwezo wangu, mambo hayatobaki kama yalivyo.
Ina maana unataka kumwacha Zita endelee kuwaua watu na kuitawala dunia, si ndio?
Nilo, kiukweli unaanza kunichosha kila siku zinavyozidi kwenda.
Sakina, hemu punguza pupa basi. Na kama unavyojua mambo mazuri yanahitaji haraka, yanahitaji pupa. Yaani sasa hivi tushaanza kufikia kileleni katika penzi letu. Lakini wewe sasa unataka kutoka kule kileleni na kuja chini. Hakuna kitu chochote tulichofanya mimi na yule binti. Naomba unielewe basi. Kuna mambo fulani tu hivi tulikuwa tunaweka sawa na hakuna chochote kile Sakina.
Haya yote yanatokana na huyo Zena. New Malaya in town. Hichi kidada ni kipi hapa mtaani? Na wanaume tabia zenu, mkiona tu binti mpya, kila mmoja anatamani kumpata. Naona kila dalili za kuonesha kuwa ameanza kunitenga.
Sakina, mbona unashindwa kunielewa sasa? Yaani nakuelewesha lakini wewe bado unashindwa kunielewa kwa nini lakini? Na sio hivyo kama unavyonifikiria mimi.
Ila tambua kitu kimoja Nilo, siku ukija kunipoteza hautaweza kunirudisha tena.
Hansi, unajua mimi nahisi kabisa kuna kitu cha hatari kinakuja.
Mwandola, safari hii sio hisia zako tu au zile ndoto zako za kipumbavu ambazo unazotaga. Kiukweli ni kwamba kuna jambo linakuja na lipo very serious sana.
Hoi, hoi. Apokocho abuguju. Kwani wewe unajua kinachoendelea? Kwani wewe Hansi ni nani hasa? Eh? Naona unaletea mambo ya kimedusa medusa. Kama sio medusa sijui itakuwa tano wa kwenye Sauda au profesa. Profesa. Hebu niambie ukweli.
Mwandola, tatizo linakuja pale ambapo siku ukija ukijua, kwanza hautotamani hata kunisogelea, hautotamani hata kuniona.
Apokocho abuguju.
Tuondoke.
Tafadhali naomba utoke ndani yangu.
Sasa umeweza kunimiliki vizuri.
Bado haujanipa majibu ninayotaka. Unanipeleka huku, unanitoa huku. Naomba uniambie ukweli wote uliojificha.
Ukweli mwingine huwa ni mzito sana.
Zita ni nani?
Unataka umfahamu Zita?
Ndiyo.
Zita ni kimvuli, kimvuli ambacho kinahamahama kila wakati kuhamia katika miili ya watu, tena tofauti tofauti. Hivi hutumia njia hiyo kuishi katika miili ya watu. Kuwa makini, maana Zita ni kitu hatari sana. Kwa sasa Kimvuli hicho kipo kwa Zena, na ndio maana nimekuonya, jiangalie mwenyewe na ukae mbali na yule binti.
Sakina, umesahau nini kutoka kwangu?
Eni, kiukweli nilikuumiza sana, lakini hazikuwa akili zangu. Ulinipenda, ulinijali na ukutaka kitu chochote kile kibaya kinikute.
Sakina, sitaki matatizo na wewe. Sitaki shida ya aina yoyote na wewe. Tulishaachana kwa amani tu. Mimi hayo yote tayari nimeshayasahau. Na sasa hivi naomba uniache. Embu nipumzishe basi na mimi nitulie. Nimekuacha mama yangu na maisha yako. Tatizo liko wapi? Au unataka roho yangu, si ndio?
Mbona kama mimi sielewi? Oh my love, umeniteka mpaka sijelewi.
Kiukweli najutia kwa yale yote niliyoweza kuyafanya, na sasa hivi ndo nimeweza kuitambua thamani yako. Eni, nateseka sana, naumia.
Mapenzi ni nini? What is love? Kwani mapenzi ni nini? Yeah. What is love? Unaweza ukawa tajiri na bado ukatendwa. Unaweza ukawa masikini na bado ukapendwa.
Fido Dido, naitwa Fido Dido, Fido Dido, Fido Dido, naitwa Fido Fido Dido. Mbona kama kuna kitu kinanifuata fuata? Ni nini hiki? We, mwenye ndevu kama kipochi manyoya, nakufahamu.
Umeniona wapi?
Nilikuona kwenye ndoto yangu, wewe mchawi.
Kwenye ndoto? Nilikuwa nakufanya nini?
Yaani wewe ulinipiga ukanibamiza kwenye mti kidogo nivunje mgongo wangu, ila nikakuonyesha maajabu, nikakimbia kwenye hiyo ndoto.
Kwa hiyo hapo uliponiona sasa hivi unaniogopa eh?
Ash! Ash! Mimi nikuogope wewe? Labda upepo unaweza ukaniogopa, lakini sio wewe. Oh, ash!
Sasa kama mimi uniogopi, hali ya kuwa upepo kidogo tu unapepea na unapeperuka kama karatasi, unaweza kulifanya nini?
Sikiliza wewe mchawi, mimi sio wa kuogopa. Nikiamua hata wewe naweza nikakuloga.
Basi jaribu.
Leo nimekuacha, ila siku nyingine usiwe unanitokea ghafla, sije ukaniacha mjane kabla sijaoa. Yaani hapo kocho abuguju we ha, ha.
Zeta. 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 Zeta.